Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema qaraa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaumaidhin tuhaddithu akhbaraha, alisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kipande cha aya hii yaumaidhin tuhaddithu akhbaraha, aya ambayo iko katika surati Zilzala, yani siku hiyo ardhi itaeleza habari zake. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atadruna ma akhbaruha, je, mnazijua hizo habari zake itakayosema hiyo ardhi? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, wakasema Allah na mtume wake ndo wanaojua. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa inna akhbaraha an tashhadu ala kulli abdi au amati, habari zake ni ardhi kushuhudia kwa kila mja au mtumwa, bima amila ala dhahriha, kwa yale matendo yake aliyoyafanya katika mgongo wa hii ardhi. Takulu, itasema hii ardhi, amilta kadha wa kadha fi yaumin kadha wa kadha, ulifanya jambo kadhaa kadhaa katika siku kadhaa kadhaa. Fahadhihi akhbaruha, hizi ndizo habari zake itakayosema ardhi. Ndugu zangu katika imani, tukiishi katika mgongo wa ardhi tunatakiwa tumwogope sana Allah subhanahu wa ta'ala, na tujue ya kwamba katika shahidi yetu mkubwa wa matendo yetu ni hii ardhi, na huna njia ya kuikimbia ardhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwauliza hapa maswahaba, akawauliza kipande cha aya ambacho kipo katika sura Zilzala. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii alikuwa akieleza habari za siku ya Kiyama. Moja katika jambo Allah alisema kwamba ardhi siku hiyo itaeleza kuhusu habari zake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza maswahaba, mnazijua hizo habari zake? Wakasema hatujui, anayejua ni Allah na mtume wake. Ndipo alipowaambia ni kutoa ushahidi, ardhi itatoa ushahidi kwa kila mja muungwana au mtumwa kwa kile alichokifanya katika mgongo wa ardhi. Ardhi itasema umefanya jambo kadhaa, umefanya jambo kadhaa, saa kadhaa, wakati kadhaa, mahali kadhaa. Ardhi itakutolea ushahidi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tufanye matendo mema juu ya mgongo wa ardhi, na ardhi itutolee ushahidi kwa mema yetu tutakayoyafanya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.